Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil izzati wal jalal, wassalatu wassalamu ala khairi al Muhammad ibn Abdillah sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi albararatul kiram, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu wa chaneli tukufu ya Alhidaya, leo nitazungumzia kuhusiana na mambo saba ambayo ukifanya moja ni sababu ya kuombewa dua na Mungu na malaika. Wanasema wataalamu, sabaatu amali tajlibu laka dua Allah wal malaika. Mambo saba yanakuletea wewe kuombewa dua na Mungu na malaika. La kwanza kwa haraka haraka, intidharu salat fil masjidi, Yani kusubiri swala msikitini, yani ile kungojea swala ukawa umeswali swala fulani halafu ukabaki pale pale msikitini wasubiri swala ya pili, kwa swala ambazo ziko karibu karibu kama vile dhuhuri na alasiri, magharibi na isha. Basi ni katika vitu ambavyo vinakuletea wewe kuombewa dua na Mwenyezi Mungu na malaika kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La pili kwa haraka anasema aswafu al-awwal, swafu ya kwanza, malaika, Mwenyezi Mungu na malaika wanamtakia rehma yule ambaye yuko katika ile swafu ya kwanza. Haya, na hadithi nyingine ya Mtume anasema lau kama watu wangejua yaliyomo ndani ya swafu ya kwanza halafu hawakupata nafasi, basi ni kwamba wangelipiga kura akagombea nani awe wa kwanza kusimama katika swafu ya kwanza. La tatu, athalith, katika mambo saba, athalith, la tatu, muallimu nnasi alkhair, mwenye kuwafundisha watu kheri, anayefundisha watu ilmu, anayefundisha watu Qur'ani, ni sababu ya kuombewa dua na Mwenyezi Mungu na malaika, kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha wa malaikatahu wa ahla samawati wal ardi la yusalluna ala muallimi nnasi alkhaira. Anasema hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake na walio katika mbingu na ardhi saba, ardhi saba na mbingu saba, wote wanamtakia rehma yule mwenye kuwafundisha watu mambo ya kheri. Hilo ni jambo la tatu. Arabi, jambo la nne, as-sahur, kula daku. Kula daku ni suna moja ambayo inafanya mtu anaombewa dua na malaika, anaombewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hadithi yasema inna Allaha wa malaikatahu la yusalluna ala almutasahhirin. Anasema haka Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamtakia rehma ule, wanawatakia rehma wale wenye kula daku. Ni suna moja kubwa sana. As-sahur, kula daku. Haya, alkhamis, jambo la tano, as-salatu ala nabi, ni kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hadithi ya Mtume aliposema man salla alayya salatan sallallahu biha ashra, mwenye kunitakia rehma, mwenye kuniswalia mimi mara moja, Mwenyezi Mungu anamtakia rehma mara 10. Kwa hiyo katika mambo yale saba ambayo ukifanya moja lazima Mungu akuombee dua, na Mtume pia akutakie rehma, na malaika pia akutakie rehma. Anasema la tano ni kumswalia Mtume. Haya, kwa hiyo katika hayo jengine ni al-iyadatu almarid, kumkagua mgonjwa. Ukimkagua mgonjwa, ndugu zangu, ni katika moja ya mambo ambayo yanafanya uombewe dua na malaika. Kwa hadithi ya Mtume anasema ma min muslimin yaudu musliman illa salla alayhi 70,000 malakin. Hakuna Muislamu yote anayemkagua Muislamu wenzake ila wanamtakia rehma juu yake malaika 70,000. Kwa maana hayo, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wal afwa minkum.